Mwishoni mwa mwaka. Katika taarifa kwa umma, ubalozi wa Marekani Tanzania umesema kwamba Marekani inaunga mkono kwa nguvu zote haki za msingi zisizoweza kupokonywa kwa uhuru na uhuru wa kujieleza na kukusanyika kwa amani. Vilevile inataka serikali ya Tanzania, vyama vyote vya kisiasa, asasi za kiraia na wananchi kudumisha na kuheshimu haki hizo ili kushirikiana na kuhakikisha kwamba mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao unakuwa huru, wa haki na amani, pamoja na jumuishi na uwazi. Kwenye Skype kutoka Dar es Salaam, Tanzania, naungana naye katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Swaib Ado. Karibu Swaib. Nianze na hapa. ACT Wazalendo, je, nacho kinajipata katika matatizo na vyombo vya usalama kutekeleza majukumu yake ya kisiasa ya chama namna ilivyo Chadema, ama haya ni matatizo ya Chadema na viongozi walio serikalini na polisi na sio ACT?